Hawa ambao ni wapya, wale waliotangulia wawili, wakishakuwa tunajua kabisa sasa hivi wana uwezo wa kufanya hizo operation vizuri. Kama itatokea mara chache anaweza akaconsult. Tukubaliana mpaka mwezi wa kwanza. Tukishakuwa saba au wawili, kwa sababu hao wawili wako ndani ya hiyo wodi ndio wanaofanya kazi asubuhi mpaka saa 9:30 pamoja na mzoefu mmoja. Tukishakuwa hao, ina maana hii wodi itakuwa na madaktari wanne watakuwa wanafanya kazi asubuhi na mpaka usiku.
Yaani najaribu kuumiza kichwa kwamba kwa hawa huyo mwenyewe mzoefu huyo.
Kwa sababu inabidi kama atalala hapa saa 1:30 naye akapumzike.
Akiondoka ndo ameua.
Akiondoka sasa ndo ameondoka tena, hawezi akaingia shift tena ya night usiku unaofuata.
Ni changamoto. Ni changamoto, sawa. Sasa jitahidini basi muone namna hao wengine wanavyokwenda kuendelea kuiva. Matatizo kwa umoja wetu tuyabebe, twende tukayasemee yaweze kupata suluhu. Tunaelewana vizuri. Kwa hiyo ni wasii watu wa upande wa afya wote, viongozi mko hapa, tusimame na huduma hii, tuwasaidie wananchi wetu, tuondokane na zile changamoto ambazo wananchi wanafika anakosa akose kweli, ikionekana amekosa. Serikali imekuwa kali na haina masiara kwenye hili. Kuangalia sasa, tunaelewana nini kinaendelea ndani ya hospitali. Nimepata changamoto vifaa, watu wa wodi, yule anayesimamia wodi, vifaa vya kina mama wanaponunua hakuna uwazi. Simamieni hilo, mweke uwazi. Anakuja na vifaa vyake, kama vinabaki baki vipi, wapewe uwazi. Kama vinatolewa kwa mwenzie, vinatolewa tolewa vipi, maana kaja navyo ni mali yake. Lakini hapa nilipata changamoto nikiwa kwenye mkutano pale kwamba kuna shida hii, vifaa viko wazi, unaenda na vifaa vyako lakini hujui kesho nani anapewa. Mviangalie hivyo vitu, inawezekana vinaenda sahihi, wewe huko kwa ajili ya kumuokoa mgonjwa mwingine, mwambie vitoeni kwa uwazi ili viweze kwenda vizuri. Lakini pia madaktari uwepo pale kwenye OPD. Juzi juzi nimepata taarifa watu hawakai kwenye vituo vyenu, maeneo yenu ya kazi. Mpo kweli, mko around around, lakini hamkai, na ndio maana nimekuja. Kaeni vituo vile, ukipangwa shift kaa shift, upo hapo, ndio zamu yako, hudumia watu wako. Hawa wananchi wanatokaga na madukuduku sana, lakini pia mwananchi anahitaji kuelimishwa pia. Muelimishe pale unapoona pana shida, mmeshindwa kuelewana, muelimishe. Yeye wakati huo ana changamoto zake tayari, anataka mgonjwa wake apate nafuu. Wewe unaona kabisa kuna kitu kinasumbua, muelimishe. Kama sio cha kitaalamu, muelimishe wewe kwa utaratibu ambao unaona hii hata nikimwelimisha anielewi, lakini kwa staili hii nitamuelewa, au mpe atulie. Tunachotafuta ni ile amani itawale na mwananchi aridhike na huduma zake serikali ambayo inamtolea. Kuweka daktari hapa ndio agizo langu mimi. Sasa mtawekaje? Limewashinda, njooni tuone tunawekaje daktari. Lakini mimi nilitamani kuanzia tarehe 1 hapa pawepo daktari, kwa sababu ni tatizo. Sasa litakaaje kama ni gumu, uje sasa wewe na mawazo mengine, si ndio?
Sawa. Sawa.
Mheshimiwa DC, hili ulilisema, lakini naomba nisaidiwe kwa staili hii, huyu daktari awepo hapa. Je, kitu kidogo sana, lakini tusiache wamama hawana daktari hapo kwa muda huo, tunasubiri OPD. OPD mmeshaniambia yuko mmoja, akati huo akiwa anaatendi majeruhi ya dharura kule huko, anakuja saa ngapi? Umeona ilivyokaa shida. Umeona DMO yule msimtegemee, maana ya kwake mwenyewe mazito, anapokea wagonjwa hapo masaa 24 masaa yote hayo 12 kuanzia jioni mpaka sasa. Ukianza kumwangalia yule aje amwatendi huyu, wale wakule atatendi nani? Ni tatizo hilo tayari kubwa kwenye hii wodi. Kwa hiyo kama una mbinu nyingine ya mawazo mengine, ninakukaribisha ofisini uje uniambie, mheshimiwa, lilo ulilolisema, naomba kuanzia leo hapa tukifanya hivi tukifanya hivi tutafanikiwa. Tutaeleza, tutaieleza mkoa, tutaeleza hata wizara kwamba huku tunahitaji haraka mtu mmoja wa dharura.
Sawa.
Anaweza akaja hapa hata miezi mitatu tu akasubiri hao waive akaondoka. Yanawezekana. Hamna serikali inataka mwananchi wake aumie.
Sawa.
Hapa lazima tufanye kitu. Nafikiri mpaka tarehe 1 au kabla ya hapo, njoo niambie nini tufanye ili tuweze kuokoa hii hali.
Sawa.
Umeeleweka vizuri?
Ndio.
Na kama na kwingine unakoona kunahitaji hiyo hali ya hivi, kama kuna usumbufu, kuna maeneo fulani fulani nako pia unakuja kusema.
Sawa.
Kusema ni jambo la msingi kusaidiana kutatua matatizo.
Kwa sababu inawezekana nyinyi kwa nguvu yenu mkashindwa, lakini au ikaenda kwa taratibu, sawa. Lakini sisi tukisema tunamaanisha kwamba huku kuna shida kama hii ambayo nimeiona ni tatizo. Tunaelewana DMO? Jitetee sana. Sisi hatuji kuumizana hapa. Tunakuja kuona inawezekana wewe unaambiwa ufanye kazi lakini hujapewa vitu vya kukusaidia ufanye kazi. Ndio maana tuko hapa kukusaidia. Sawa? Haya.